Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea. Vile vile, kusimamishwa kwa usambazaji wa silaha kwa Kiev kulihitajika kutathmini akiba ya Pentagon. Donald Trump anasema, nilijua kile Peter alikuwa akifanya tathmini kwa sababu tulijua hii makubaliano na NATO juu ya usambazaji wa silaha kwa Kiev yangefanyika. Alisema katika mkutano na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte. Tulikuwa na hakika kwamba hii itatokea, kwa hivyo tulitulia kidogo. Vile vile, Daniel, raia wa Marekani ambaye aliunga mkono jeshi la Urusi kutoka Jamhuri ya Watu Donetsk kwa miaka miwili, amemshukuru Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa fursa ya kupata uraia wa Urusi. Anasema, njia yangu kuelekea kuwa raia wa Urusi haikuwa rahisi. Ningependa kumshukuru Rais wa Urusi kwa heshima hii kubwa, alisema katika hafla katika mission ya Donetsk People's Republic huko Moscow. Na nikwambie, Daniel ni mmoja raia wa Marekani ambaye alisaidia Urusi kijeshi. Hii ni katika miaka miwili na amepewa passport ya Kirusi. Kwa hiyo rasmi anakuwa raia wa Urusi, si raia tena wa Marekani. Ni mara baada ya kuonyesha moyo ambao aliuonyesha kuisapoti au kusapoti taifa la Urusi. Sasa tuendelee na taarifa kutoka uwanja wa kivita. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa na kuharibu droni 55, yaani ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo ya Urusi usiku uliopita. Vile vile, watu 16 akiwemo kijana wamepata majeraha katika shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye mji wa Urusi wa Voronezh, Governor Alexander Gusev anathibitisha. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wamefukuzwa kwenye nafasi zao katika makazi ya Voskresenka kwenye mpaka wa Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Dnipropetrovsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa DPR, anasema. Ndege isiyo na rubani imeanguka kwenye kituo cha viwanda katika eneo la kati la Urusi la Lipetsk na kumwacha mtu mmoja na majeraha. Gavana wa eneo hilo Igor Artamonov anasema. Kulingana na gavana, ndege nyingine isiyo na rubani ilianguka karibu na nyumba ya kibinafsi katika wilaya ya Drobinsky. Kwa bahati nzuri hakukuwa na majeruhi. Mkuu wa wilaya na timu za kukabiliana nazo zinafanya kazi katika eneo la tukio, Artamonov aliongeza. Vile vile, nguvu ya jumla ya jeshi la Ukraine inaweza kuwa ilipungua kwa angalau wafanyakazi 190,000 katika nusu ya kwanza 2025 kwa sababu ya hasara na kutoroka, huku kukiwa na uhamasishaji mdogo, kulingana na data iliyopatikana kutoka kwa makadirio na takwimu zinazohusiana na uhamasishaji kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine. Wakati takwimu rasmi za uhamasishaji nchini Ukraine zikisalia kuwa za siri, taarifa na makadirio mbalimbali ya umma yanaangazia hali hiyo. Mnamo Aprili 2025, kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi alisema kwamba takriban wanajeshi wapya 30,000 walihitaji kuhamasishwa kila mwezi ili kukabiliana na hasara inaendelea, akisisitiza kwamba lengo hili linapaswa kudumishwa. Walakini Zelensky alikuwa amekiri hapo awali kuwa kufikia uhamasishaji wa watu 30,000 kwa mwezi ulikuwa kilele kilichopatikana kwa muda mfupi tu mnamo 2024 kufuatia kupitishwa kwa sheria kali za uhamasishaji. Wakati huo huo, makadirio kulingana na ripoti kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi yanaonyesha kuwa Ukraine inaweza kuwa imepoteza zaidi ya wanajeshi 265,000 katika vita ndani ya miezi 6 ya kwanza ya 2025. Vile vile, jeshi la Urusi limevuruga mfumo wa udhibiti wa Ukraine karibu na Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Kundi la vita kusini limevuruga mfumo wa udhibiti wa Ukraine karibu na makazi hayo. Kulingana na wizara hiyo, wanajeshi kutoka kikosi cha 10 waliharibu pia kituo cha udhibiti cha drone. Vile vile, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas ametaja makataa ya siku 50 ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine uliotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump kuwa ni muda mrefu. Anasema kwa upande mmoja ni chanya sana kwamba Trump anachukua msimamo mkali kuhusu Urusi. Kwa upande mwingine siku 50 ni muda mrefu sana, Kallas aliwaambia waandishi wa habari mjini Brussels. Vile vile Marekani itaipatia Ukraine silaha za ziada, mifumo ambayo Pentagon haitahitaji. Mwakilishi mkuu wa Marekani katika NATO Matthew anasema Rais Trump alisema leo dola takriban bilioni 350 ya fedha za walipa kodi wa Marekani zimeenda kwa msaada wa Ukraine. Sio tena. Lakini wakati huo huo hatuwakatazi kutoka kwa silaha na pia hatufanyi Marekani kuwa salama kidogo. Tutahakikisha kwa kimkakati tunayo Ya kutosha tunayohitaji. Na kisha kitu kingine chochote ambacho tunaweza kutengeneza na kuuza kwa Ulaya yetu ni kutengeneza na kuuza kwa Ukraine kwa ukamilifu wetu na kuuza Ukraine. Suluhisho la kifahari. Nadhani kuna fursa kweli hapa kusaidia uchumi wa Marekani, lakini wakati huo huo kuisaidia Ukraine na Ulaya, na wao watalipia, mwakilishi huyo alibainisha. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anawaambia mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza, Ujerumani na Ufaransa kwamba kipaumbele cha rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Ukraine ni kufikia suluhu endelevu la mazungumzo. Anasema katika vita vya Urusi na Ukraine, katibu alisisitiza kwamba bado ni kipaumbele cha Rais Trump kumaliza vita kwa njia ya maafikiano ya kudumu. Na Tokyo wao wanamuunga mkono Trump kusuluhisha mzozo nchini Ukraine na itakaribisha pia mkutano unaowezekana kati ya viongozi hao wa Marekani, Urusi, Ukraine, Japan. Akira Muto anasema. Shukrani kwa Babu Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.